Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji wa Oratorio Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya tatu ya Pasaka ya mwaka C wa Kanisa, tunayotumwa kuwa mashuhuda wa ukweli. Tunaalikwa kumtangaza Kristo mfufuka bila hofu, kama walivyofanya mitume wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Ili tuweze kuwa na ujasiri huu, tunapaswa kutumainia Roho Mtakatifu ili atujalie nguvu na ujasiri wa kutangaza habari za ufufuko wa Kristo na mafundisho yake bila woga. Ndivyo ilivyokuwa kwa mitume, ambapo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu walimshuhudia Kristo mfufuka na mafundisho yao ya kijasiri yaliwatia woga viongozi wa Kiyahudi. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu na Padri Joseph Herman Luwela. Karibu tujumuike pamoja katika kuitangaza na kutafakari Injili ya Kristo. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Nao walipowaita mitume, wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika lile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi ya 30 aya ya kwanza, aya ya 3, aya ya 5 na aya ya 10 hadi aya ya 12. Kitikio cha Zaburi kinatoka aya ya kwanza, nacho kinasema: E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Somo la pili. Somo la kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote na kile kiti cha enzi, na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, Astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari, na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Shangilio. Aleluya, aleluya. Bwana Yesu, utufunulie maandiko, uwashe mioyo yetu unaposema nasi. Aleluya.
Karibu mpenzi msikilizaji na msomaji wa tafakari ya neno la Mungu. Leo mitume wanakamatwa na kuonywa wasihubiri tena kwa jina la Yesu, lakini wanajibu moja la msingi: imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hili ni tamko la imani ya kweli, ujasiri wa kushikilia ukweli wa Kristo hata mbele ya mateso. Papa Francisco kwa maisha yake ya unyenyekevu na sauti ya kinabii alisimama imara dhidi ya udhalimu, rushwa, uharibifu wa mazingira na ukosefu wa haki, akiwakumbusha waamini kuwa Injili ni mwanga wa matumaini hata waliokataliwa. Katika mwaka huu wa Jubilei tunaitwa tuwe mashuhuda wa matumaini, si kwa maneno tu, bali kwa matendo yenye ujasiri kama mitume na kama alivyokuwa hayati Papa Francisco. Na hii ndiyo tabia yake na hutenda hivi siku zote. Utii ni dada wa unyenyekevu, pacha wa usikivu na shauri muhimu la kiinjili. Anayekosa kutii ni raia katika utawala wa Ibilisi na mwanachama katika umoja usioeleweka. Katika kutii tunapata kuaminika, kupendwa na kubarikiwa na Mungu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Mtakatifu Petro na wenzake waliona neno hili katika Roho Mtakatifu wakasema, imetupasa kumtii Mungu na siyo wanadamu. Aleluya. Zaburi ya 100 ni wimbo wa shukrani kwa Mungu uliobadilisha kilio kuwa furaha. Katika maisha ya Papa Francisco tunaona namna alivyotumia mateso na changamoto kama jukwaa la kutangaza faraja ya Mungu. Alituasa mara kwa mara kuwa kanisa ni hospitali ya dharura, si kwa wakamilifu, bali kwa waliojeruhiwa, na hivyo ndiyo mantiki ya matumaini ya Kikristo, kwamba Mungu hutubadilishia machozi kuwa tabasamu. Tunapomshukuru Mungu kwa ushindi wa Pasaka, Kristo akiendelea kujidhihirisha kwa wanafunzi wake ili kuwaimarisha imani yao, tuombe neema ya kusikia na kumtii Mungu. Utii wetu udhihirike katika kuwa mashahidi wa Kristo, tukihubiri kwa jina lake wakati ufaao na usiofaa.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura 21 aya ya kwanza hadi ya 19. Siku ile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akasema, amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Neno la Bwana.
Katika somo la kwanza, mitume Petro na wenzake wameaibishwa kwa viboko na masimango mengi kwa ajili ya jina la Bwana. Kuwa mtii tena mtii kwa Mungu kwa matendo ni sadaka inayoumiza, lakini inayolipa zaidi kwao wavumiliao, kwa vile mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Utii huo unaonekana katika somo la pili tunapofafanuliwa juu ya kusali, kusifu na kuabudu vema mbele ya kiti cha enzi. Tuone hivi leo maisha yetu yanampa Mungu sifa na utukufu wake. Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi hata milele na milele. Huyo ni mwana kondoo wa sadaka anayejidhihirisha kando ya bahari, akitwaa na kuwapa mkate na samaki. Tumwabudu kifudifudi Mungu katika Ekaristi Takatifu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hii linawezekana kwa kuliamini jina tukufu la Kristo, akituamuru katika somo la Injili kutupa jerife upande wa kuume wa chombo ili kupata samaki. Mkono wa kuume ni ishara ya nguvu, neema na wokovu wa Mungu. Katika hili samaki wanaopatikana ni watu wa Mungu anaotamani tuwalete kwake kwa njia ya utume wetu wa Kikristo. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Tunaweza kuishi fadhila hii ya utii kwa kumtambua Kristo, tukisema na Mtakatifu Yohane, ndiye Bwana. Tumpokee kwa mioyo safi katika Ekaristi Takatifu. Anatupenda, hatuachi katika dhiki, bali anatualika daima mezani pake. Njoni mfungue kinywa. Katika Injili hii Yesu anamrejesha Petro katika utume wake kupitia maswali matatu ya upendo. Je, wanipenda? Huu ni mwaliko wa toba na upyaisho wa matumaini. Papa Francisco alikuwa daima na ujumbe wa rehema kwamba hakuna aliye mbali sana na huruma ya Mungu. Petro anapokiri upendo wake, anapewa jukumu la kulisha kondoo. Nasi pia tunapoitikia upendo wa Kristo, tunaitwa kuwa vyombo vya matumaini kwa wengine. Kanisa la Kikristo ni la kihierarkia. Tunapomtii Mungu leo, tuyasikie na kuyashika mafundisho ya kanisa lake. Huenda kuna mambo hayatuvutii wala hayatunogei ndani ya kanisa. Mengine tunayaona hapa na pale, tungetamani na sisi tufanye. Petro anaposema hapana, basi iwe hapana. Iwe ni kuhusu imani, maadili au matendo ya waamini, desturi za kusali na kuabudu, sadaka ya misa, sakramenti na visakramenti, uhalifa wa Papa na ushirika wa watakatifu. Petro yupo, tumsikie na tumsikilize kwa utii na unyenyekevu, tukishauri, kujadiliana na kuchangia Kikristo. Tuenende pamoja na Petro na chini ya Petro, pamoja na waandamizi wa Petro waliopo mahalia. Ipo imani ipitayo imani zote katika kumtii Mungu. Mungu ni Mungu, yeye pekee astahili heshima yangu, tumaini langu ni kwake, kwake tu, nami nitamtii daima. Katika Dominika hii ya Pasaka tunakumbushwa kuwa tumaini ni zaidi na ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia ni wajibu wetu kwa wengine. Tunaalikwa kuwa mashahidi jasiri kama mitume, kutoa faraja kwa waliovunjika moyo, kumtukuza mwana-kondoo kama sababu ya matumaini yetu na kujibu upendo wa Kikristo kwa huduma na huruma. Papa Francisco alituonyesha kwamba matumaini ya Kikristo ni hai, yanatendeka katika utume, huduma na kujitoa kwa wengine Katika jubilei hii ya matumaini, na tuombe neema ya kufunuliwa katika matumaini, tukitembea katika njia ya upendo, haki na rehema. Tusikate tamaa kamwe. Yesu yuko hai na anatembea pamoja nasi. Aleluya. Ni mimi Padri Joseph Herman Luwela nikisema tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.